Musungu, KTN, Nairobi.
COTU Secretary General Francis Atwoli has urged Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen to apprehend some unnamed opposition leaders for allegedly fueling incitement and tribal utterances. Elsewhere, President William Ruto's aide, Farouk Kibet, accompanied by several government-allied MPs, have called out the opposition over divisive politics.
Secretary General Francis Atwoli on Sunday joined other leaders in Shinyalu, Bungoma County, where he criticized the opposition regarding the June 25th Gen Z demonstrations.
Serikali ni lazima iwe macho. Any incitements, anybody inciting Kenyans against one another, there are laws in this country. Such a person must face law. Everybody must be adhered to the existing Kenyan laws.
Juzi tumekuwa na maandamano ile ya Gen Z ilikuwa imepangwa na wapinzani, lakini tukasema wacha tutulie kwa manyumba. Kakamega hakukuwa na demonstration yote.
Elsewhere, in Makueni, a section of MPs inclined to government, accompanied by President Ruto's personal aide, Farouk Kibet, defended the government's track record, calling on political leaders to exercise unity.
Tushirikiane kama Wakenya. Ile naomba nyinyi tu ni kwamba wakati mnaleta Kenya pamoja, tuongee lugha ambaye wewe ukiwa Mkristo ina reflect kwamba wewe ni Mkenya na pia ni Mkristo.
Walimu wale ameandika 100,000, na saa hizi katika bajeti tumeweka pesa nyingine tumeweka pesa zingine za kuandika walimu wengine 24,000 kuanzia mwezi ujao.
Tunaona kule kwingine, kule kwa Mutuse watu wanapewa chakula, hapa kwetu chakula hatupati, sababu ule tulimchagua aende afanye hiyo kazi imemshinda.
Retired President Uhuru Kenyatta faced criticism, while Wiper leader Kalonzo Musyoka was warned that he might find himself in the opposition again next year.
Handshake zilikuwa tatu. Handshake ya kwanza ilikuwa kati ya William Ruto na Raila Amolo Odinga. Raila akachukua watu wake, akachukulia Joho, akachukua Opiyo Wandayi, akachukua Badi na akachukua Western, akamweka hapo. Uhuru ikaja handshake ingine ya William Ruto na Uhuru Kenyatta, akapewa mawaziri watatu. Why did he consider your son?
The Akamba community was urged to avoid opposition politics and be part of the government to continue enjoying basket of goodies.
Fear has gripped residents of Kandara sub-county, Murang'a County, as alleged sexual offences